Habari msikilizaji wa Imba Nasi Radio. Ni siku nyingine tulivu ikiwa ni Jumanne ya Agasti 4 mwaka 2026. Ni matumaini yangu u mzima kabisa wa afya, na kama hauko sawa basi nikupe pole na Mwenyezi Mungu akurudishe katika hali yako ya kawaida. Na kualika katika kipindi cha Amka na Imba Nasi, ambapo hapa nitakusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya leo, na hapo baadaye nitakusogezea habari kwa asubuhi ya leo, habari za michezo kwa asubuhi ya leo.
Ni yetu.
Yes, kwa leo pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo tunazokuwekea hapa katika channel yetu. Na swali la leo linauliza, nini unapenda zaidi kwenye mpira? Je, unapenda magoli, unapenda assist, unapenda saves au unapenda skills? Utapiga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi tutapita na majibu. Jackson anasema Salome, umeamkaje? Nimeamka salama kabisa. Haya, Dayon Shanza kipindi King, asante sana kwa zawadi. David anasema dada, habari? Habari yangu ni njema kabisa. Moja kwa moja tuanze kwa kuangazia habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya leo. Niwe radhi msikilizaji na mfuatiliaji wa Imba Nasi, nimechelewa dakika chache kidogo, lakini naamini kila kitu kitakwenda sawa sawia. Habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru inasema utekelezaji dira 2050. Rais Samia asisitiza amani, kuaminiana. Amezitaka sekta ya umma binafsi kujenga ushirikiano utakaozingatia misingi ya kuaminiana na kuheshimiana. Pia asisitiza umuhimu wa kudumisha amani kwa sababu ndio msingi wa maendeleo kufikia malengo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Dr. Nchimbi, serikali kuupa nguvu ushirika ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Kishindo mapokezi ya naibu katibu mkuu CCM Zanzibar ni habari inayoendelea ukurasa wa 9. Wageni 15,000 kufurika tamasha la Kizimkazi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Korti yaombwa kuwaachia waliokuwa watumishi MSD ni habari inayoendelea ukurasa wa 13. Serikali yaipiga jeki NIT kupika wataalamu wa anga. Kupika wataalamu wa anga. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Jackson anasema yeye anapenda magoli. Okay. Naligeukia gazeti la Zanzibar Leo, hili linasema Dr. Samia dira 2050 kuipaisha Tanzania ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Wahamiaji 72 wafariki wakigombea kuingia Uhispania. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 9. Dira imebeba matarajio ya Watanzania, Dr. Mwinyi ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Dr. Mkuya aeleza umuhimu kambi ya uchunguzi wa maradhi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Bandari ya Shumba kufungua fursa za kiuchumi Hemed ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Vasco anasema Vasco Mauricio wa Mozambique anasema nitie viongozi wa Simba wamechoka kutukanwa. Poa, sisi tunakupata, sisi tutatukana mpaka wafunge vizuri. Okay. Cosmas anasema dada, habari. Habari za asubuhi. Habari ni njema kabisa Cosmas. Na ligeukia hapa gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema polisi lawamani tena. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Mikutano ya rudi, maswali yaibuka. Chadema wataka uthibitisho rasmi wa kuondolewa zuio la mikusanyiko ya kisiasa. CCM, hata CCM tuliathiriwa na zuio licha ya kutohusika na matukio ya uvunjifu wa amani. Serikali yasisitiza kuwa haitamvumilia yeyote atakayekiuka sheria kuhatarisha amani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Asante Rais Samia kwa kusimamia katiba mpya ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Miundombinu viwanja vya michezo ilindwe, habari inaendelea ukurasa wa 24. Njama kuiangusha serikali zilizoishia angani, habari inaendelea ukurasa wa 10. Rais Samia Afungua hospitali ya Nyerere, ataka Afrika ijitegemee. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Luku sasa yatumika kukopesha majiko. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 12. Kwa nini wa Morocco wanatorokea Hispania? Ni swali hili utaendelea ukurasa wa 17 kwenye gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Dayo anasema siasa hatari. Naliangazia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema makamu wa rais aipongeza TADB kwa kuwainua wajasiriamali ni kwa kuwakopesha wakulima, wavuvi na wafugaji. Wakulima wa alizeti mawese waeleza TADB ilivyowakomboa. Mwekezaji wa Urusi aja na mbegu za kisasa, wakulima kuvuna maradufu. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Madiwani na viongozi Njombe wanolewa na WMA kuhusu vipimo. Mtaka azitaka halmashauri kuweka mizani kwenye mageti. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Orke Muhimbili waunganisha nguvu kutibu saratani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti la Mwananchi Huru Tanzania, habari kubwa hapa inasema Dr. Nchimbi aipongeza TADB kuwakomboa wajasiriamali ni kupitia mikopo nafuu wanayotoa kwa Watanzania. Watengeneza mawese, mafuta ya alizeti nao waishukuru TADB ni kwa kuwawezesha mikopo kununua teknolojia mpya inayochuja mafuta ya kisasa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. DCEA yatekeleza ekari 3117 za bangi Lindi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. WMA yawapa mafunzo ya vipimo wakulima na viongozi Njombe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Betaren yaanza kuingiza mbegu bora aina ya Bombardier, Daha, Bazik na Rechet. Habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi Huru. Naligeukia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema safari ya dira 2050, Samia ataka sekta binafsi iwe bunifu, asisitiza serikali kuendelea kuboresha sheria na sera kuvutiwa zaidi uwekezaji. TPSF yataka mifumo imara, sekta binafsi iwe kipaumbele. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Sukari ya adimika Zanzibar yauzwa kwa kificho shilingi 5,000 kilo, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Safari ya mama aliyepambania uhai wake ICU kwa siku 339 ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Chadema yaja na masharti ya maridhiano, habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Magumu wanayopitia wadhamini wa mkopaji, habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Na ligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Dr. Nchimbi aelekeza ushirika kuendana na dira 2050. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Miradi ya umwagiliaji kuongeza uzalishaji, ajira kwa vijana. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. NIT yaongeza nguvu kuzalisha wataalamu wa sekta ya uchukuzi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. NIRC yatangaza neema kwa wakulima 88. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Viongozi wa upinzani lazima watambue vyama vya siasa si mali yao. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Naibu mtendaji Suma JKT azungumzia mazao ya misitu na nyuki, asisitiza kazi ya uhifadhi inafanyika kwa weledi mkubwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa Jumanne ya leo, habari kubwa inasema Samia amani mtaji dira 2050, ahimiza kufunga mikanda, uzalendo, kuaminiana. Dr. Mwinyi ataja mambo 7, TPSF yatoa mapendekezo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Uraibu wa pombe unavyoua mamilioni. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. NIT yapendekeza wanafunzi urubani wakopeshwe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 20. NIRC kuzindua miradi mipya 30 kilimo cha umwagiliaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 20. Tanzania ya ng'ara uwekezaji mitaji Afrika ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Ushirikiano wa Tanzania Msumbiji kimkakati zaidi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Wanakwaya waliokufa ajali ya mabasi Dodoma watajwa. Wanawake waitwa tamasha Kizimkazi wajifunze kulinda mazingira. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Samia afichua ugumu Tanzania kukopesheka, ataja sababu zinazoongeza masharti makali ya kupata fedha za maendeleo, zimo za kiuchumi, agusia harusi ya kifahari ya Katoro iliyoibua mjadala wa kitaifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Ahadi za viongozi zilizotolewa kwa kishindo za geuka hewa ni habari nyingine inayoendelea hapa kwenye gazeti la Nipashe. Magori, mimi na Murtaza Mangungu hatugombei kitu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 14. Bodaboda tishio Zanzibar yaja na ubongo hauna spare ni habari inayoendelea ukurasa wa 16. Ucheleweshaji wa malipo serikalini unavyogharimu wa zabuni mamalishe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Swala twiga wayeyuka kimya kimya wabaki 38 tu ni ripoti maalum inayoendelea ukurasa wa 4 na wa 5 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema Samia, bila amani dira 2050 haitatekelezeka. Awataka Watanzania kulinda amani na utulivu, akisisitiza ndio msingi wa uwekezaji, ajira na ukuaji uchumi. Aitaka sekta binafsi kushiriki katika utekelezaji wa dira 2050 kwa kuongeza uwekezaji na uzalishaji. Asisitiza serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya kisheria ili kuvutia uwekezaji wa ndani na nje. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Bandari ya uvuvi Kilwa, masoko ni fursa ya ajira kwa vijana. Sangu ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Naibu mtendaji Suma JKT asifu weledi kazi ya uhifadhi maliasili ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Serikali kuleta mashine mpya za kuchakata mkonge, wakulima wadogo kunufaika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa Jumanne ya leo, gazeti hili linasema Samia, amani msingi wa uwekezaji nchini. Asema hatua hiyo huvutia uwekezaji, kuongeza ajira na kuharakisha ukuaji wa uchumi katika utekelezaji wa dira ya taifa ya maendeleo 2050. Azindua rasmi nyenzo za utekelezaji wa dira 2050 na kukabidhi ufunguo wa mtazamo mpya. Dr. Hussein Ali Mwinyi ahidi ushirikiano kamili wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa dira 2050. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Serikali kuzindua miradi 30 ya umwagiliaji, vijana 4000 kunufaika na ajira ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Naibu Waziri Ndege aimiza maombi kwa taifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Ndejembi, wadau wajadili usalama upatikanaji mafuta nchini ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. DCEA yateketeza hekari 3117 za bangi Lindi, 12 wakamatwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi asisitiza uadilifu sekta ya ushirika ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Wamachinga linanipa fursa ya kupata mapumziko.